Hatimaye Kinana ataja chanzo cha maridhiano kukwama. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Abdulrahman Kinana ameongea jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wake na wanachama wa viongozi wa mkoa. Pamoja na mambo mengine kwenye hotuba yake amezungumzia sababu za maridhiano kukwama kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mazungumzo yamekwama kwa sababu mbili. Moja, tuliwasihi wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mikutano ya hadhara imeanza, tulikubaliana tusitumie mikutano hii kukashifiana, kutukanana, kudhalilishana. Ikaruhusiwa mikutano ya hadhara. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakaanza kumvaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutoa maneno ya kejeli na dharau. Wananchi hawataki kusikia dharau, wananchi hawataki kusikia kashfa, wala wananchi hawataki kusikia matusi. Sababu ya pili ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakasema tuzungumze swala la katiba. Tukasema katika swala la katiba sio swala la Chama cha Mapinduzi CCM wala la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni jambo la Watanzania wote. Wakasema inaonekana hatujitambui. Walisusia ruzuku kwa madai ya waitambui serikali. Mambo yalipokuwa magumu wakaomba huruma ya mama, walipwe pesa zao zote hadi walizosusia. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM akalizia, wakaitambua serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hoja nyingine ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wabunge 19 hawajakaa kihalali bungeni, ni lazima watolewe. Tukawaambia ili hatuna mamlaka nalo, jambo lipo mahakamani, mna wanasheria wenu, nendeni mkapate haki yenu mahakamani. Maliziano si ya vyama, ni ya jamii na yana pacha wake. Pacha wake ni ustamilivu. Hakuna maliziano bila ustamilivu. Katika vikao vyote baraza la vyama, kituo cha demokrasia, ndugu zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawakushiriki, hawakutaka kwenda, kikaundwa kikosi kazi, hawakwenda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema yawezekana wana jambo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tuwasikilizeni, huo ni uungwana. Ukaanzishwa mchakato mwingine maalum wa kuwasikiliza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hoja zote tulizozijadili kwa mwaka mzima katika vikao 11 ni hoja zilizotokana na Chadema. Hakuna hoja hata moja ya Chama cha Mapinduzi CCM. Ni uungwana gani uliotaka zaidi ya hapo? Kila jambo tunalofanya jibu la Chadema ni moja: mlitukamata ya kienyeji, mlitumia nguvu mkatuingiza katika kesi. Watu 400 waliokuwa mahabusu na jela wakaachiwa, lakini bado Chadema hawakutaka kusikia hayo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Abdulrahman Kinana ameongea jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wake na wanachama na viongozi wa mkoa, ambapo pamoja na mambo mengine kwenye hotuba yake amezungumzia sababu za maridhiano kukwama kati ya Chama cha Mapinduzi CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hatimaye bandari ya Dar es Salaam imehudumia meli 86 katika mwezi Januari pekee. Ndani ya mwezi Januari pekee, bandari ya jijini Dar es Salaam imehudumia takriban meli zipatazo 86 pamoja na kuwepo kwa hali ya mvua kubwa, lakini shughuli za kiuendeshaji katika bandari ya Dar es Salaam zimeendelea kufanyika vyema, huku gati zote ndani ya bandari hiyo zikiendelea na shughuli za kupakua na kupakia mizigo. Hayo yamesemwa Jumapili ya Februari 4 mwaka 2024 na mkurugenzi wa bandari jijini Dar es Salaam Bwana Mrisho Mrisho wakati akitoa ufafanuzi kuhusu madai ya uwepo msongamano bandarini. Mrisho Mrisho amethibitisha kuwa gati zote zinaendelea kufanya kazi kama kawaida na kwa sasa meli zinaendelea kuhudumiwa katika gati zote. Hata hivyo, Bwana Mrisho Mrisho ameongeza kusema kuwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2024 hadi tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024 bandari ya jijini Dar es Salaam imehudumia meli zaidi ya 10 na bado shughuli za kuhudumia meli zinaendelea. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye ndani ya mwezi Januari pekee bandari ya jijini Dar es Salaam imehudumia takriban meli zipatazo 86 pamoja na kuwepo kwa hali ya mvua kubwa, lakini shughuli za kuendeshaji katika bandari ya Dar es Salaam zimeendelea kufanyika vyema, huku gati zote ndani ya bandari hiyo zikiendelea na shughuli za kupakia na kupakua mizigo.